Msingi tunaangalia kirutubisho cha nitrogen ambacho kinatumika sana kwenye kukuza nini mimea.
Mimea.
Baada hapo tunakaa wiki mbili pia tunaweka mbolea ya maua na matunda ambayo ni NPK. Unaangalia ambayo ina kirutubisho kikubwa cha nini cha potassium ambayo kinasaidia sana kwenye ukuaji wa maua na matunda. Pia unaweza kutumia mbolea ya nitrab au potassium. Lengo kubwa ni kuangalia kile kirutubisho ambacho yani kinasaidia maua yaweze kutoka pamoja na nini na matunda. Baada ya hapo unakuwa unarudia mbolea ya kutoa maua na matunda pamoja na ile mbolea nini ya kukuzia. Unachanganya pamoja, unakuwa unaweka kwa kila mmea, unaweka kizibo kimoja cha maji kile kama hicho hapo. Yaani kwa kila mmea, kama mmea uko hapa, kuna njia mbili za uwekaji wa mbolea. Unataka kupiga mstari hivi au ukafanya hivi. Nikipiga hivi mstari namaanisha kwamba nikitoka hapa kwenye mmea hadi hapa natumia sentimita 5. Hiyo mbolea yangu nitaichukua nitaimimina hapa, baada hapo nitafukia.
Tafukia.
Haturuhusiwi kutumia hii kwa sababu hii hapo ukiweka mbolea yote inakaa hapo.
Pale pale.
Kwa hiyo yani mmea utanyonya hii mbolea lakini utazidia. Japo tumeelewana.
Sawa sawa.
Baada ya hapo matango yanaanza kuvunwa siku 45, mwezi mmoja na wiki. Baada ya hapo unakuwa unaendelea na jinsi utakapokuwa unaitunza. Tukifanikiwa kwenda tuangalia hilo tango lilipotoka mwaka jana mwezi wa 10 mpaka leo bado linazaa. Semea hivyo, ukiangalia haya hapa yamefikia juu hivi. Nikitaka kwamba nitunze haya matunda na maua juu, nitaifungua hii kamba alafu nitakuwa naishushia mpaka level ambayo mimi nitakayokuwa nahitaji.
Nahitaji kuvuna.
Sijui hapo tumeelewana. Magonjwa makuu ambayo yana madhara sana kwenye matango ni magonjwa mawili. Kuna hii moja ambayo inaweka mabaka mabaka ambayo ni uburiunga, ni ya poda poda ambayo ni ukifunua huku chini unakuta kuna poda kama pia ni kama unga unga fulani hivi.
Ndio.
Hii hapa inasababishwa na pakiwa na hali ya unyevu na hali ya cool, yani na ubaridi ubaridi, ndio inapelekea hii hali.
Ndio.
Unatumia dawa za fungus, kwa mfano Master Kinga, kuna Ridomil Gold, kuna Linkmil, kuna Innovex.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ila Ridomil Gold haturuhusiwi kuipiga ikiwa kwenye jua kali kwa sababu inasababisha haya maua yakauke na dondoke chini.
Ndio. Kwa hiyo ni
Yaani waga tunapiga asubuhi ile kuanzia saa 12 hadi saa 3 mwisho ndio upigaji wa dawa. Ila kuanzia jioni inaanzia saa 10 au saa 9:30 mpaka hata saa 1 sawa. Baada hapo kama ili kuzuia abortion ya flower huku juu, yani majani hapa maua yani kukauka, uzuie. Kwa mfano kama hivi.
ndio.
Umeona hii hapa ilishakauka.
Ndio.
Kwa hapa hamna tu, hamna tunda.
Hamna tunda.
Kwa hiyo ni kama haya huku chini unatakiwa uyaondoe ili huku juu yaweze kuendelea.
Kuendelea
Pia kwenye masuala ya wadudu ambao haya hapa matango kuna hawa weupe weupe hapa, vipepeo vyeupe kama mnavyoona.
matango. Ndio. Ndio.
Ila pia kuna hawa hapa vipepeo.
Ndio. Ndio.
Pia kuna hawa hapa kijani kijani. Hawa hapa unaweza kuwazuia kwa kutumia dawa, kwa mfano dudu aselemectin, ukatumia duduba, yani dawa yote ambayo inakuwa na kiambata cha abamectin, cypermethrin, imidacloprid na viambata vinginevyo.
Ndio. Sasa ambayo hii dawa ya fangasi haiwezi
Yeah. Yaani dawa hapa kwenye dawa kama ni ya fungus inaua ni magonjwa ya fungus peke yake.
kuua wadudu. Ndio. Ni fungus tu.
Ila kama ni wadudu inaua. Sijui hapo tumeelewana.
Ndio.
Swali.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.